Shule ya Nzera ambayo wiki mbili tatu zilizopita nilikuja hapa kukagua nikakuta kuna upigaji wa mabati. Nilizungumza kwenye clip yangu. Mabati haya mnayoyaona yalikuwa yanunuliwe kila bati moja shilingi 71,000. Lakini baada ya kuja hapa nikawakatalia, na mimi mwenyewe ndo nimetafuta haya mabati kwenye kampuni ya Alaf Dar es Salaam, na mabati haya yamefika mpaka hapa kwa shilingi 41,000. Sasa unaweza ukaona tumeokoa zaidi ya shilingi milioni 45 ambazo zilikuwa zinaenda mfukoni mwa watu. Hii ni hatari sana kwenye halmashauri changa. Ninawaomba sana hata wabunge wenzangu muwe makini. Bati hizi zote watu walikuwa wametengeneza kununua kwa shilingi 71,000. Sasa ukijifanya huko bize tu na bunge, haya mambo ni mambo makubwa sana. Tulikuja hapa nikaona hali halisi nikawakatalia, na baada ya kuwakatalia sasa tumeleta haya mabati kwa shilingi 42,000, na mimi mwenyewe ndo nimetafuta Dar es Salaam. Yaani kutoka Dar es Salaam pamoja na transport mpaka kushusha hapa shilingi 42,000, wakati ni bati ilikuwa inanunuliwa kwa shilingi Mwanza kwa shilingi 71,000. Hii ni hali ya hatari sana, na ujue hii halmashauri tumetoka kwenye kashfa ya kupigwa hela ya Uviko ambayo bado tunasubiria tume, bado tena watu wana design upigaji mwingine. Haitawezekana kwenye jimbo hili la Msukuma na halmashauri yangu, tutakabana liwalo na liwe. Wakati tunasubiri taarifa za viongozi wangu wa juu, sitakubaliana na ubadhirifu. Niwaombe sana, sijui kama wananielewa, mimi sipendi upigaji. Niwaombe sana wafanye kazi kwa mishahara waliopewa. Yaani kutupiga shilingi milioni 50 kwenye mradi kwenye biashara ya shilingi milioni 100 na kitu, hii ni hali mbaya sana. Yaani unataka kununua vitu kwa milioni 90, mtu mwingine anakuletea kwa milioni 47. Ninawaomba sana wabunge tuwe makini kwenye BOQ, tuwe makini na watendaji wetu hawa ambao wako huku wakati sisi tukiwa kwenye kipindi cha bunge.
Na naitwa Zefania Milimo Masele, ni diwani wa kata ya Nzera. Mimi namshukuru sana mbunge wetu wa jimbo la Geita kijijini. Kwanza tulikuwa tumepigwa, tuliambiwa tununue bati ya shilingi 71,000 bati moja, lakini nikampigia mbunge akasema tutaongoja tutafute namna ya kufanya, na huu mradi mkubwa tumefanikiwa kuletewa mabati na mbunge ya shilingi 42,000 ndo mabati ambayo tumeezekea hapa. Kwa hiyo tunamshukuru sana mbunge, tumeokoa hela nyingi. Huu mradi ni mkubwa, lakini niwaombe watumishi wawe waadilifu na waaminifu katika mali ya umma. Madiwani wenzangu, mimi nitoe tu mwito wa ushauri kwamba wasimamie vizuri. Hii ni fedha ya serikali. Kama ni fedha ya serikali, ni moja ya hatua ambayo tunaweza tukajivunia kwamba waliotupigia kura ndo hatua sasa ya kuwapelekea kuwahudumia wananchi. Tumewaletea maendeleo na tusimamie vizuri, waheshimiwa madiwani. Tumeokoa milioni 48 hapa kwenye mradi huu kutokana na mbunge wetu wa jimbo la Geita. Kabisa tunamshukuru sana na tunamshukuru mama yetu Samia Suluhu kwa kutupatia fedha nyingi hii. Aendelee, apambane, atutafutie fedha nyingine aweze kutuletea ili tuweze kukamilisha huu mradi.
Kwa ufupi tu kwamba tumeokoa karibu milioni 48 ambayo ilikuwa inapigwa. Sasa ninaomba Mheshimiwa Diwani ukakae na watu wako, usitishwe tena na mkurugenzi wala mtu yoyote. Ile milioni 48 yaongezwe madarasa mawili, kwa sababu darasa tunajenga kwa milioni 20, tumejenga ya Uviko hela.
Ndio.
Tuongeze hapa madarasa mawili yataandikwa tumeokoa pesa kwa wizi, ili kumsaidia mama, kwa sababu hiyo hela ilikuwa inaishia mfukoni. Kama sisi tumeirudisha kwenye keshi, maana yake isaidie kujenga madarasa mengine. Hii shule ni changa. Tumeelewana diwani?
Tumeelewana.
Asante sana.
Kingine mheshimiwa mbunge, ambacho nataka ni kuombe katika uhalisia kukatisha hii miradi mikubwa kwa watendaji kuhamisha hii fedha halmashauri tunaingiza hasara.
Nani amehamishwa?
Amehamisha watendaji kwa kila kata, kata ya Nzera, kata ya Nyamboge, kata ya Rwezera. Kwa hiyo tukuombe utusaidie.
Na mimi diwani, ngoja nikwambie tu kwa sababu umezungumza wewe ndio unafanya kila siku kazi na mtendaji.
Nikuombe unisaidie kwa hili. Ndio.
Inavyoonekana baada ya mimi kuja kugundua huu wizi hapa, mkurugenzi anahisi kama mimi labda mtendaji ndo aliniambia. Binafsi wewe ndo ulikataa kusaini hela.
Nilikataa kabisa.
Sasa Ninaomba tu na wewe unisaidie na viongozi wakubwa muone, yani watendaji wanaofanya kazi vizuri katikati ya mradi mkubwa wa mamilioni anahamishwa mtendaji, tunaitwa mtendaji aliyewahi aliyevuruga kule ndo aletwe hapa kuja kuvuruga. Hiyo kitu haiwezekani.
Hata mimi mbunge sikubaliani na hilo.
Wala kwenye baraza mlishawahi kukaa mkasema mhamishe watendaji?
Hapana, Mimi sina ugomvi na mtendaji, ndio maana nilienda kwa mkurugenzi kumwambia huyu mtendaji haitakiwi kuhamishwa kwa sababu tumesimamia vizuri na tuko pamoja.
Wewe una ugomvi na mtendaji wako?
Sina ugomvi na mtendaji.
Basi nakushukuru.
Nikuombe basi hili ulichukulie maanani.
Sawa.
Asante sana.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.